Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine, na kama ambavyo nilisema leo tutakuwa tuna muda wa maombi na maombezi. Amen. Unakumbuka nilichokuagiza jana? Nilikwambia nataka uje na simbo ya kitu ambacho unatamani tukiconnect na upako wa leo, kitu ambacho unatamani kwenye hicho Mungu akakuonekanie, akakutukuze, akakutofautishe. Kwa hiyo hata kama unatutazama pia online, hakikisha una simbo ya hicho kitu. Kama ni mfanyabiashara, unaweza ukashika leseni, chochote ambacho kinakurahisishia tutakapoingia kwenye hayo maombi, ili tumkabidhi Bwana hivyo vitu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 24.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimsoma Paulo anapozungumza na kanisa la Wakorinto, anazungumza lugha ya mafumbo, na fumbo lake ameliweka kama watu wanaoshindana, na wanashindana kwenye kukimbia mbio. Sasa ukisoma mstari anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupigana mbio wote? Ni muhimu sana hilo neno wote. Anasema wale washindanao kwa kupiga mbio hupigana mbio wote. Alafu anasema lakini apokeae tuzo ni mmoja. Hazungumzii kwa habari ya wamalizao mbio. Inawezekana walioanza ni wote, wakamaliza wote, lakini anasema apokeae tuzo. Though kwa sasa hivi wameboresha, unakuta kuna tunzo ya dhahabu, si kuna tunzo ya silver na zinginezo. Lakini inaonekana ukisoma kwa lugha ya mwandishi, zamani ulikuwa ukikimbia wanatafuta tuzo ya mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni lazima awe yule aliyeshinda. Sasa anazungumza na kanisa, anasema lakini apokeae tuzo ni mmoja. Alafu mstari hapo bi yake anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Kwa mwandishi analisisitiza kanisa la Wakorinto, anawaambia siwasisitizi muingie kwenye mashindano ya mbio, siwasisitizi mmalize mbio, ila kuna namna ambayo ninaitaka kwenu. Kuna namna ya kumaliza hizo mbio ndo ninayoitaka kwenu, na mkimaliza nataka muwe ni washindi. Kwa mwisho wa mashindano ninachokitaka kukiona kwenye kanisa la Wakorinto, nataka kuona tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo jana unakumbuka nimezungumza Zungumza kwa habari ya Jacob. Nikakwambia ilifika wakati alikuwa tu hahitaji wanyama, ila kuna quality ya wanyama alikuwa anaitafuta. Ndani yetu hatutamani tu kufanikiwa, ila ndani yetu tunatamani tuzo. Manake kwenye lile ambalo tunalifanya, kila eneo kuna mtu ambaye anakuwa juu kwenye hicho unachokifanya. Paulo anazungumza na Wakorinto, anasema sasa nyinyi kama kanisa, nataka mnapoamua kukimbia, focus yenu ikawe kwenye tuzo. Manake natamani mfike kwenye level ambayo wakiangalia mtu aliyo top kwenye hicho ambacho anakifanya, wanamkuta ni mmoja kati ya waumini wa kanisa la Korinto. Manake kwa lugha rahisi, kama angekuwa anazungumza na kizazi chetu sisi, angezungumza kama tunafikiria kwa habari ya wahasibu, tunataka yule the top awe ni yule anayetoka kwa Yesu. Kwenye level zote tunapokuwa tunakimbia, kwenye level zote, kwenye yote ambayo tunafanya, our focus isiwe tu kushiriki mbio. Our focus iwe ni kuchukua na tuzo pia. Bwana Yesu asifiwe. Issue inakuja, how could that be possible? Baada ya leo kuomba, kesho nitakufundisha tunafanyaje kufikia hapo ambapo Mungu anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuombe, tuachilie ile divine ability. Lazima tu balance, tukae kwenye knowledge lakini tukae kwenye upako. Amen. Hivi vitu viwili vyote lazima viende pamoja ili kuweza kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu anataka tufike. Sasa leo hii tunajua kila mmoja kuna eneo ambalo anatamani. Kila mmoja kuna eneo analotamani. Wakati ninajiandaa kuja, nilikuwa namuuliza Mungu, leo prayer point yangu sijui nifanyaje. Then I remember covenant yangu na Mungu niliyoingia naye miaka mingi iliyopita. Kwa na mimi nikaichukua ile maneno yote ambayo Mungu alizungumza na mimi, nikayaandika, nikaandika kwenye karatasi yangu ninayo hapa mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata mimi kuna kilele ninachokitafuta bado sijafika. Kuna tuzo ninayotafuta. Na nikizungumzia tuzo sizungumzii mtu kukutunza. Paulo alichokuwa anakizungumzia, alikuwa anazungumzia ile level ya kwanza kwenye kile ambacho anakifanya. Sasa hicho ulichokuja nacho ndicho ambacho leo tunasimama nacho kwenye maombi. Amen. Na tunasimama nacho kwa imani. Na tutaenda kumruhusu Roho Mtakatifu kwenye hiyo simbo uliokuja nayo, kitu ambacho kinafanyika hapa kikawe halisi kwenye hicho kitu ambacho unahitaji kumuona nacho Mungu kwenye maisha yako. Na kama ni kitu ambacho wengine wamekuja na udongo, wengine walikuwa wananiuliza tufanye nini. Kama ni kitu ambacho kinachanganyika, ukirudi changanya na vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu ambacho hakichanganyiki, labda kama ni document, ukisha rudi nyumbani mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu kwenye hili nimevuka. Imani inaenda na matamko unayoyatamka baada ya kuomba. Imani pia inakuwa aborted na matamko unayoyatamka baada ya kuomba. Baada ya maombi ya namna hii, unachokisema ndio kinatunza Mungu alichokiweka ndani, au ndio kinaweza kuondoa Mungu alichokiweka ndani. Simama hapo ulipo. Chukua simbo ulionayo, shikilia mkononi. Usio kama ni mwanajeshi kama umekuja na bastola, au mtu wa machinjio kama umebeba kisu. Siku moja nilikuwa namuombea Masai, Na ndani yangu hata kabla sijamfuata nikajua na mashetani, nikamwambia yule mhudumu, hem, chomoa kwanza hiyo simu iliyoko kiunoni. Na kama hukujua kwa habari ya simbo, kwa dakika chache tu unaweza ukachukua karatasi halafu kaandika hicho kitu. Natamani uwe na kitu tangible kwenye mkono wako. Kama hukufahamu kwa habari ya hilo, andika. Andika hicho kitu halafu kishikilie mkononi. Kisha kiandika utasimama. Tutaenda kukuongoza kwenye, tutaenda kumwabudu Mungu, alafu nitakuongoza kwenye maombi. Tutakuwa tuna maombi ya nusu saa. Tunaenda kumwabudu Mungu, tunamwambia afanye kitu kipya. Afanye kitu kipya. Yamkini ulishakata tamaa, lakini kwenye semina hii umeona kabisa kuna jambo jipya linatakiwa kuzaliwa ndani yako litakalo kufikisha kwenye kile kilele ambacho Mungu amekuitia. Tunaenda kumwambia Mungu, fanye kitu kipya moyoni mwangu. Baada ya hapo nitaenda kukuongoza kwenye maombi maalum. Yes, karibu.
Fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba chombo jipya moyoni mwangu. Baba, fanya kitu kipya moyoni mwangu, yeah. Bwana umba chombo jipya moyoni mwangu. Fanya kitu kipya ndani yangu, fanya jambo jipya,
Yes.
oh, moyoni mwangu, umba jambo jipya Yesu, jambo jipya, jambo jipya, moyoni, moyoni, moyoni. Bwana, fanya jambo, jambo, jambo jipya Yesu. Nipe hatua nyingine Bwana. Bwana, fanya kitu kipya, fanya na umbe Yesu. Oh, moyoni, moyoni, moyoni. Oh, no, eh, eh.
Sema, e Bwana Yesu. Nataka uiongee ukimaanisha. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Asante kwa ajili ya neno lako.
asante kwa ajili ya neno lako.
Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye amezungumza na mimi kwa lugha nyepesi na nikaelewa. Na kwa sababu hiyo ninajua kabisa kuna kusudi ambalo umeliachia kwa ajili ya haya maisha yangu, kwa ajili ya haya maisha yangu, kwa ajili ya haya maisha yangu. Nilikata tamaa, nilichoka, Nilitamani niache, lakini neno lako limenihuisha. Neno lako limenibadilisha. Neno lako limenionyesha kwamba itawezekanika. Katikati ya huu ugumu utanipitisha, utanishindisha, utanipitisha, utanishindisha. E Bwana Yesu, ukanirehemu hata kwenye yale maeneo ambayo nilinung'unika, nikaona kama hauko pamoja na mimi, nikaona kama umeniacha. Ukanirehemu, ukanirehemu. Matamko niliyoyasema kwa sababu ya situation yangu ya kiuchumi, ukanirehemu Baba, ukanirehemu Baba. Nilikuona unawasikia wengine, lakini mimi haunisikii. Ukanirehemu, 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 ukanirehemu. Maana leo hii nimejua unaniwazia yaliyo mema sana, yaliyo mema sana. Nimetambua umenikusudia kunifikisha ambapo akili zangu zilikuwa haziwazi, lakini neno lako limenifunulia haya, limenifunulia haya. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, mimi sio mnyonge, mimi sio dhaifu, mimi sio mnyonge, mimi sio dhaifu. Kuanzia leo hii ninaona nguvu ndani yangu, ninaona nuru ndani yangu, ninaona spidi ndani yangu, ninaona nguvu ndani yangu, ninaona tumaini ndani yangu ambalo ni wewe pekee Roho Mtakatifu umeliweka ndani yangu, umeliweka ndani yangu. Namna yoyote ya kukata tamaa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye lolote uliloniumbia, leo hii, leo hii haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi. Malango, malango ya eneo lolote nilipoitiwa leo hii yakafunguke, yakafunguke, yakanifunguke, yakafunguke. Ninazungumza na ardhi, ninazungumza na ardhi, ninazungumza na ardhi. Ardhi, una masikio na unasikia, utalibeba kusudi lililowekwa ndani yangu, utaibeba biashara iliyowekwa ndani yangu, utabeba karia iliyowekwa ndani yangu, utabeba utumishi uliowekwa ndani yangu. Kuanzia leo hii, mbingu utakuwa shahidi, mbingu utakuwa shahidi, mbingu utakuwa shahidi. Sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zozote za kukatisha tamaa hazitakuwa ndani yangu, hazitazungumza kwenye ufahamu wangu. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, maana umeniwezesha kulisikia kusudi lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Tunaingia kwenye prayer point ya pili.
Hebu mshukuru Mungu kwanza kabla tujaingia kwenye prayer point ya pili.
Yes.
Mshukuru Mungu kwamba nafsi yako haitaanguka tena.
Nafsi yako haitakata tamaa tena. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba nafsi yako haitaanguka tena. Kwamba nafsi yako haitaanguka tena. Ya kwamba nafsi yako haitaanguka tena. Nafsi yako haitaanguka tena. Nafsi yako haitaanguka tena. Mshukuru Mungu, nafsi yako haitaanguka tena. Nafsi yako haitaanguka tena. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wa haki, wewe uliyeniumbia ardhi njema na kila kilichopo kwenye ardhi umekifanya kuwa chema, umekifanya kuwa chema, umekifanya kuwa chema. Asante kwa sababu toka nilipokuwa kwenye misingi ya tumbo la uzazi ulikwisha niandalia ramani ya kuishi kwangu, ramani ya kukimbia kwangu, ili nifike kwenye mwisho mwema. Ninakushukuru kwa sababu nafsi yangu imeinuka, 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 imeinuka kwenye lile neno la baraka, kwenye kile ambacho umenitengenezea nikifanye, nikitende, nikishikilie. Ninainuka siku hii ya leo, ninainuka siku hii ya leo, ninainuka siku hii ya leo katika lango la mashariki, katika lango la mashariki ambalo ndio lango la kupitisha baraka, la kupitisha baraka. Ewe lango la mashariki, ewe lango la mashariki, ewe lango la mashariki, sikia neno la Bwana ambalo amenitengenezea. Sikia neno la Bwana kwa habari ya neno la baraka lilioko ndani yangu, lilioko ndani yangu, lile neno, lile neno, lile neno, lile neno, kwa habari ya baraka zilizoko ndani yangu, kwenye kile ambacho Mungu amenitengeneza niweze kukifanya. Ninasimama kikamilifu katika lango langu la mashariki. Ninasimama kikamilifu. Kila mwenye nguvu aliyekuwa amesimama kwenye lango langu la mashariki, ninakuangusha siku ya leo. Ninakuangusha siku ya leo. Ninakuangusha siku ya leo. Ninakuangusha siku ya leo. Wale makerubi wakaao kwenye lango la mashariki, angusha, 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 angusha kila kilichopo kwenye lango la mashariki kwa jina la Yesu. Sema, kwa kuwa baraka zozote zinapitishwa kwenye lango la mashariki, kwa kuwa lango la mashariki ndiyo njia pekee inayoangazia neema ya mtu. Ndiyo maana hata wasoma nyota walioenda na manemane na dhahabu kumuona Yesu wakati anazaliwa, walitokea mashariki, wakaongozwa mashariki. Na mimi leo, chochote kilichotamkwa kwenye lango langu la mashariki likatangaza giza, giza, giza na uharibifu na umauti kwenye lango langu la mashariki, leo vipanguliwe, vipanguliwe, vipanguliwe kwa jina la Yesu. Sema, lango la mashariki, miguu yangu ilipozuiliwa isiweze kupiga hatua, wakati imeandikwa ataniongoza katika njia ya amani, katika njia ya amani, katika njia ya amani. Hapo kwenye lango langu la mashariki walipozuia miguu yangu Isichukue hatua, miguu yangu isichukue hatua, miguu yangu leo katika lango la mashariki iongoze, iongoze katika njia ya amani, katika njia ya amani. Visigino vyangu, visigino vyangu katika lango la mashariki viongoze katika njia ya amani kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila kilichosimamishwa kwa dhuluma ili nidhulumiwe, nipoteze haki yangu ya kuitwa mbarikiwa, haki yangu, haki yangu, kama vile Yakobo, kama vile Yakobo aliposimama kwenye lango la mashariki, alirejeshewa vyote, alirejeshewa vyote alipoweka fimbo ya mlubuna pale kwenye maji. Na mimi leo nipo kwenye maji, nipo kwenye uwepo wa Bwana. Kila haki yangu iliyozuiliwa katika lango la mashariki, kila haki yangu, kila haki yangu, kila haki yangu iliyoshikiliwa na mshindani wangu, na mshindani wangu, na mshindani wangu, na mshindani wangu, haki ya kuanzisha vitu, haki ya kuanzisha vitu, haki ya kushikilia vitu, haki ya kumiliki vitu, pale palipo na posho ya jasho langu, palipo na chakula changu, palipo na mafanikio yangu, hapo palipo na haki yangu, chochote nilichodhulumiwa, chochote nilichodhulumiwa na yule mshindani wangu, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa kwenye kila mbio lazima awepo mshindi, lazima awepo mshindi. Na mimi nishalikabili lango linaloitwa lango la mashariki, lango lililobeba shehena za maana za baraka zangu, lango lililobeba ukuu, ukuu, ukuu ulioko ndani yangu, ukuu ulioko ndani yangu. Hapo kwenye lango ndipo ukuu ulikobebwa, hapo kwenye lango ndipo ukuu ulikobebwa. Ewe mshindani wangu ambaye unanitengenezeaga mitego katika hiyo njia, kila napoinuka nimekuwa wa kuanguka, nimekuwa wa kushindwa, nimekuwa wa kuanguka, nimekuwa wa kushindwa, lakini ninasimama leo hapo hapo kwenye lango, hapo hapo kwenye lango. Wewe mshindani wangu, wewe mshindani wangu, wewe mshindani wangu, wewe mshindani wangu, ninahesabu mpaka tatu, kwa kuwa kwenye kila mbio waga kipenga kinalia, na mimi nahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu, mshindani wangu, mbio zangu hautazizuia, mbio zangu hautazizuia. Sema moja, mbili, mbili, tatu, tatu. Uchumi wangu hautazuiliwa, mbio zangu hazitazuiliwa. Wewe mshindani wangu, ninakuweka chini yangu, ninakuweka chini yangu. Korabasheketeketerabosa rabosa kati ya moso rataya bashata rataya. Kabla tujafanya maombi ya mwisho, hebu sema kile ulichokiandika hapo, kitamke ulichokiandika hapo. Orabateketeketekete rataya basakarada raposeketeketia robosataratia korabashakatakapo korabasheketekete rabosakatakate rabashakarade ranaya mando robosa rataya basheketekete Rabashata rataya, rataya mandorobosata, rataya mandorobosekere, korabababa, korabababa, korababababasa, korabababasa, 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 reketeketekete.
Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninakupa dakika 3 za kumwambia Mungu juu ya hicho unachotamani kwenye hiyo njia, kwenye hiyo njia, kwenye hiyo njia. Hatutamani tu uingie kupita kwenye hiyo njia, ila tunatamani uchukue tuzo, tunatamani uchukue tuzo, tunatamani uwe kilele, uwe kilele, uwe kilele kwenye hilo unalolifanya. Kama ni biashara za nguo, ukakae kwenye topo. Kama ni furniture, chochote unachokifanya, sio tu kuingia kwenye ulingo, lakini Mungu akakupe kuwa mshindi. Rekezeto zata parade, roko satara zatopa, lekata satamandoro, lekorazabata yoboko, lekarabasataka, repashatakaraba. Omba, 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 omba. Mara baada ya muda mchache tunaenda kuruhusu uwezo wa Mungu ukakae kwenye hayo maeneo. Kama ni kilimo, uwezo wa Mungu ukakae kwenye hayo maeneo. Chochote unachokifanya, tunakupa nafasi ya kuomba. Omba, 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 omba. Resataya basataka, reko shataka ya basoto, reko zataya, leta soporodika, lidazatoza, reko dabaya, zetazo, reko zebia, propalatakala tosete, arakashotokoraba, yekarabasataka, orateseteke. Ile picha unayoiona, hata kama hujaifikia, ile picha unayoiona, hebu kalia kwenye hilo eneo, simamia hiyo imani sasa, hapo unapopaona, ingawa haionekaniki kwa uhalisia, lakini hayo mawazo ndio maono yenyewe. Rakashataka ya basoto, roko sataka rabasata, yebarazato, jetekezete, rabashataka rabashata, reposhotoko. Tuna dakika 2 zimebaki. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana.
Inua hiyo sauti yako, inua hiyo sauti yako, inua hiyo sauti yako, inua hiyo sauti yako. Rabo seketeketarana, rabaseke rikorobosi, rikorobo shataradia, korabasheketia mosoko dodia. Kama ni mkataba unaosubiria, kama ni tenda uliomba, kama ni mkataba wa ajira, kama ni kazi mpya, kama ni biashara, inua sauti yako. Rateketekete ya bosataradaya. Maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Hata kama hakuwepo mtu angeweza kukuingiza kwenye maji, uweza wa Baba uko hapa kwa ajili ya kukuingiza kwenye hayo maji. Ratakabaseke ratayabaseke tikapo korabasheketeketina rabosakataya mando korabasheketekete rataya batarabasita korabasheketaya. Jehova Mungu wa haki, Jehova Mungu wa haki, haujatuumba kwa hasara, haujatuumba kwa bahati mbaya, haujatuumba tupoteze, haujatuumba tusaurike, haujatuumba tusiwe wa maana, haujatuumba tutukanwe, haujatuumba tudharauliwe, haujatuumba tuonekanike sisi hamna kitu. Umetuumba kwa mfano wako, umetuumba kwa mfano wako, umetutengeneza kwa mfano wako. Kuna mbio tunatakiwa twende na tushamwangusha mshindani wetu. Kuna mbio tunatakiwa tukimbie, tumeshamwangusha mshindani wetu. Usiku wa leo Baba, usitupite Baba, usitupite Baba, kwa habari ya zile ahadi, kwa habari ya lile neno la ukuu, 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 usitupite Baba. Pray, pray. Omba paka usikie umeomba, omba paka usikie umeomba. You are the candidate of your miracle. You are the candidate of your miracle. You are the candidate of your miracle. Inua sauti yako. Baba, hujatuumba tupoteze, haujatuumba kwa bahati mbaya, haujatuumba tuitwe zilo, haujatuumba tukae Nyumba za kupanga. Haujatuumba tukandamizwe kwenye ajira. Haujatuumba biashara zife. Haujatuumba biashara ziharibike. Umetuumba kwa mfano wako. We hawa baba baba sheketekete roko raba shatara koraba sheketeketela rokotaya. Baba, watakaopeleka karatasi zao, watakaopeleka vyeti vyao, watakaopeleka pepa zao, zikapate kushinda, zikapate kushinda. Ndio hawa wako hapa, wengine wako online wanatutazama. Mkono wako, mkono wako, raba sheketeketekara rataya basakara koraba sheketekete ya basata. Baba, ni hayo mawazo ya biashara, ni hayo mawazo ya kazi, ni hayo mawazo ya biashara yaliyokwama kwenye fahamu zao, yaliyokwama kwenye akili zao kwa sababu ya kuogopa ushindani. Baba, ni zile haki zao walizozipoteza, ni zile haki zao zilizopotea. Wanaamini baada ya leo Baba watakimbia. They are here, Lord. Here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Rabasheketekete Rabasakata.
Yes. Yes. Endelea kumwambia Bwana nakushukuru. Mwambie nakushukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Bwana asante. Shukrani waga inavuta. Shukrani inavuta. Na ni imani kupokea kabla hujakiona. Hebu mwambie ninashukuru, maana tutakapoenda kuachilia ile nguvu juu yako. Yekaraba shataka ya baro. Reka shotobra katea. Mwambie Bwana ninakushukuru. Leo umenifanya wa tofauti. Mwambie Bwana ninakushukuru. Leo umenitofautisha. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya nguvu uliyoiachia juu yangu. Reka shataka rabasata. Oramande shetoraba letezetoraba jetekerabasata reko shataya badoso ledazeto zatora rabae arazoto kozataba yekaramando likarazota riposoto koladakaya yekaramando. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Yekaramando. Dakika moja tu afu ninaenda kukuombea. Yekarabashatakayabo rakashatakayamande. Ewe Mungu, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye leo unaenda kumvika nguvu nyingine. Wengine wanaenda kusimama maeneo ambayo hawajawahi kusimama. Yekarabashataka, majina yao yataenda kutamkwa ambapo hakujawahi kutamkwa, watakuwa recognized. Rekoshetekeraba oramande seteke rakashatakaba. In Jesus name. Ukiwa katika hali yako ya kushukuru, nyosha tu mikono yako juu. Biblia inasema wote wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Alafu Biblia haisemi watembee, inasema nao watapaa. Kuna tofauti ya kutembea na kupaa. Anasema nao watapaa kama tai. Maanake anazungumzia mwendo, anazungumzia mwendo, anazungumzia kiwango cha mwendo. Anasema hao watu hiyo nguvu mpya ikija, hawatatembea, hawatakimbia, ila watapaa. Maana huo upako ukija juu yao utakuwa sio upako wa kawaida utakaoambatana nao. Wanyosha tu mikono yako. Ninaona wingu la Mungu linakufunika. Rapa sheteke. Baba, hilo ni neno lako na hawa ni watoto wako. Leo hii wamesimama, wamenyosha mikono yao. Mungu, tunaomba ukajifunue. Wengine walikuwa nyuma sana. Kuna watu wanawasubiria waone namna ambavyo watashindwa. Unazungumza kwa habari ya kupaa na sio kutembea. Tunaachilia kama makuhani ila wingu sasa, ila wingu sasa, ila wingu sasa, ila wingu sasa. Yes, mpaka kule nyuma wakapae, wakapae, wakapae kwenye biashara, wakapae, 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 wakapae. Yesu akanyanyuke kwa kasi ya ajabu, kwa kasi ya ajabu, kwa kasi ya ajabu, kwa spidi isiyokuwa kawaida. Wakanyanyuke, wakanyanyuke. Walipohitaji kutembea mwezi, wakatembee, wakakashangae. Wananyanyuka, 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 wananyanyuka. Yesu naachilia hilo wingu, Yesu achilia wingu. Au wafanye biashara, wakapae, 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 Sasa, waende sasa, waende sasa, waende sasa, waende sasa. Wakiwa juu waone walio chini, wakiwa juu waone walio chini. Wako wale watesi waliowaambia wafiki. Ninaachilia hilo wingu, ninaachilia wingu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea huo upako, pokea huo upako, pokea huo upako wa kutofautishwa, wa kutofautishwa. Pokea, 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 pokea.
Mkono wako Mungu watu utenda makubwa. Kwa mkono wako Mungu utenda watu makubwa. Wainue kwa mkono wako sasa, wakimbie zaidi. Wainue kwa mkono wako, wainue kwa mkono wako. Wale viongozi, wale viongozi, wale ambao baraka zao ziko kwenye uongozi, wale ambao baraka zao ziko kwenye nafasi za uteuzi, ziko kwenye uongozi mbalimbali, wale ambao wako kwenye uongozi na yale matumbo ya uzazi yaliyobeba viongozi, yaliyobeba viongozi, robo bobo sakatakate te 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 ta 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 kwa mkono wa Bwana ukimbie, upae juu kama tai, upae juu kama tai, upae juu kama tai, upae juu kama tai. Ninaona watu wanaruka mitego, ninaona watu wanaruka mitego, ninaona watu wanaruka mitego. Kuna watu miguu yao itainuka hapo walipo, ndio wanaruka hiyo mitego, ndio wanaruka hiyo mitego, ndio wanaruka hiyo mitego. Wale wenye mawazo ya biashara wanaruka mitego ya kutokuanza, wanaruka mitego ya kutokuanza, wanaruka mitego ya kutokuanza. Wale ambao barua zao za kazi zimezuiliwa mahali, wale ambao barua zao za kazi zimezuiliwa mahali, wale ambao barua zao za kazi zimekwama mahali, kwa mkono wa Bwana wanaruka mitego, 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 wanaruka mitego.
Ukiwa umenyosha mikono yako huko na juu, ndani yangu ninasikia katikati yetu tuna leaders, tuna viongozi, tuna viongozi, tuna viongozi kwenye level zote, level zote. Wengine wamekuwa wakikataa kila wanapokuwa appointed, wengine wamekuwa wanaoja na hawawezi, lakini tuna viongozi. Ninaona upako unakuja juu ya viongozi. Ninaona upako unakuja juu ya viongozi, wale wanaotakiwa kuongoza kuanzia level ya familia mpaka level ya taifa. Ninaachilia wa upako, yes. Ninaachilia wa upako, wa upako, wa upako, wa upako wa uongozi ukawe juu yako, ukawe juu yako kwenye kampuni, kwenye mashirika yoyote. Wa upako ukawe juu yako, wa upako ukawe juu yako, wa kuongoza, wa kuongoza, wa kuongoza, wa kuongoza. Upokee sasa, upokee sasa, upokee sasa, upokee sasa, upokee sasa. Wengine ni viongozi kwenye mafanikio, ni kiongozi wa ukoo kwenye mafanikio. Wewe ni kiongozi wa ukoo kwenye mafanikio. Wewe ni kiongozi wala sio mfuasi kwenye mafanikio. Kwenye ukoo wako unatakiwa kukaa mbele. Ninakuweka mbele sasa, ninakuweka kwenye nafasi yako sasa. Pokea, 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 pokea. Wewe ni wa kwanza. Ninasema wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza. Pokea uwezo, pokea uwezo. Wewe sio wa pili, wewe sio wa tatu. Ninakataa, wewe ni wa kwanza. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Kuna watu wanaenda kumilikishwa, wanaenda kumilikishwa, wanaenda kumilikishwa. Na hao unaowazungumza wanaenda kumilikishwa. Kwenye mkono wako wa kushoto vidole vitaanza kucheza cheza. Ishara ya vidole kucheza cheza, maana yake vitu vinakusanyika tena, vitu vinakusanyika tena, vitu vinakusanyika tena. Kuna watu wanaenda kumilikishwa, kuna watu wanaenda kumilikishwa, kuna watu wanaenda kumilikishwa. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kumiliki vikubwa ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako. Kuna watu wanaenda kumilikishwa sasa. Kuna watu wanaenda kumilikishwa, kuna watu wanaenda kumilikishwa. Sizungumzii kumilikishwa vitu vichache, sizungumzii kumilikishwa vitu vidogo, nazungumzia kumilikishwa chapateketetete, shehena ya vitu, shehena ya vitu, pakeji kubwa, hivyo vikubwa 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 vinadondoka kwenye mkono wako sasa, kwenye mkono wako sasa, kwenye huo mkono wa kushoto, kwenye huo mkono wa kushoto. Kuna watu wanamilikishwa hapa kwenye lebo ya familia, kwenye lebo ya familia, Kwenye level ya familia, katika nchi, katika nchi. Pokea, pokea, pokea sasa kumilikishwa, pokea sasa kumilikishwa, pokea sasa. Kuna watu wanaenda kumiliki biashara, kuna watu wataenda kumiliki biashara, kuna watu wataenda kumiliki biashara. Pia pamoja na kufanya biashara, lakini bado kufika kiwango cha kuimiliki biashara, haujafika kiwango cha mtaji kuwa mkubwa. Karaba sheketekete tabo korababa sheketekete te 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 pa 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 pe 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 pabo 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 pabo. Pokea, pokea hiyo nguvu ya kumiliki, pokea nguvu ya kumiliki, pokea, pokea. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi.
Ukiwa umenyosha mkono wa kulia juu, kuna watu majina yenu yatakuwa makubwa. Jina lako likitamkwa, Mungu ataenda kuliinua jina lako kuwa kubwa kabisa. Kuna watu wataheshimika sana kwa majina yao, na wako katikati yetu, na wako katikati yetu. Ni watu ambao kupitia majina yao jina la Bwana litatukuzwa. Manake hakuna utakapotamkwa wasijulikane. Hakuna jina lako litatamkwa wasijue huyo ni nani. Yes. Roho Mtakatifu wako wapi hao? Yes, wako wapi hao? Wale ambao Mungu kupitia majina tu, majina yao, majina yao, majina yao, majina yao yatadhihirika, wataonekanika, wataonekanika kupitia hayo majina, kupitia hayo majina. Yes, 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 yes. Wale ambao wanaitwa star duniani, lakini wao watawakilisha ufalme wako, watawakilisha ufalme wako, watawakilisha ufalme wako, watawakilisha ufalme wako, watawakilisha ufalme wako. Yes, hiyo mikono yao ya kulia, hiyo mikono yao ya kulia, hilo wingu likashuke juu yao, kwenye hiyo mikono, hilo wingu shuke juu yao, kwenye hiyo mikono, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea ukuu, pokea ukuu, pokea ukuu, pokea ukuu, pokea ukuu, pokea ukuu, pokea ukuu sasa, pokea ukuu kwa jina la Yesu.
Kuna zile baraka za kizazi ambazo zinakaa kwenye jina. Yakobo alielewa hilo. Alikopelekewa watoto na Yusufu akakataa, akasema hapana, hawa jina langu litakuwa juu yao. Kuna watu Mungu anawadisconnect, anawadisconnect. Kuna watu Mungu anawadisconnect na misingi ya familia yao ambayo waga hairuhusu watu wainuke, majina yao makubwa. Alafu kuna baraka za kizazi cha pili, kuna baraka za kizazi cha pili ambacho Mungu aliziachilia kwenye familia. Haya, kwenye hayo majina sasa, kwenye hayo majina sasa, kwenye hayo majina sasa, kwenye hayo majina sasa. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Kwenye hayo majina, kwenye majina, kwenye majina, kwenye majina. Wewe ndo naenda kuanzisha taratibu mpya wa majina yenu kufahamika. Yamefahamika Rita, vizazi na kifo, yamefahamika tu vizazi na kifo. Lakini leo Jehova ana upgrade, ana upgrade. Hayo majina yanainuka, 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 yanainuka hayo majina, yanainuka hayo majina, yanainuka, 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 yanainuka. Nyosha mkono wako kulia juu. Huo mkono una symbolize uhai. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba kwa habari ya majina, ndani yangu nikaona damu inamwagika, na Mungu akasema naiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono ya kulia. Ninawapatanisha watu na baraka za ardhi na mbingu. Nawapatanisha watu na baraka za ardhi na mbingu. Majina yalikataliwa kwenye anga, yalikataliwa kwenye mbingu na kwenye ardhi, lakini damu inamwagika sasa kwenye hiyo mikono yao. Jehova anakupatanisha sasa, anakupatanisha sasa. Jina lako linapatanishwa na huo ukuu, na huo ukuu, na huo ukuu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kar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 a. Ra.
Kuna watu kwao hofu ya mauti imetawala kwa sababu wale ambao ni wazaliwa wa kwanza kihaki kwenye fedha waga hawadumu. Hata wazazi wako walikufa katika hiyo mauti, lakini tunaona leo damu inamwagika kwenye huo mkono wako, na kuna watu wanapatanishwa na baraka za fedha za nje, baraka za fedha za nje, baraka za fedha za nje, baraka za fedha za nje. Utakuwa nazo na utaishi, utakuwa nazo na utaishi. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Pokea.
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii ulichokifanya kwenye maisha yangu kikawe permanent, kikawe permanent kwenye hili eneo ambalo ninataka kuwa kichwa, ambalo ninataka kuwa mfano, ikawe permanent, ikawe permanent. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu zako ambazo zimeshuka kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu, kwenye wito wangu, kwenye purpose yangu, popote ambapo ninakuhitaji. Leo uwezo wako umeshuka na kunigusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.